Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru.
Kwa kuwa Mungu sote alitulinda tulipokuwa katika nchi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Lakini Mungu amekusudia kutukusanya tukiwa hai. Mungu wetu apewe sifa. Tunaendelea na kujifunza neno la Mungu kama vile tulianza ile jana magharibi. Na mimi ambaye tunaenda kujifunza kwa pamoja kwa majina ni Nderabakura Antoine toka Kongo. Basi pamoja na ile tutazidi sote kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili kila mafundisho ambayo tuliwahi kupokea mahali hapa yapate nafasi katika mioyoni mwetu na hata yatuandae kumuona Yesu Kristo. Tutaomba tupate kuendelea na mafundisho. Tunakushukuru Baba wetu kwa kuwa ulitulinda sote na ukatuandaa na pia ukatusafirisha mzuri, na ni hivi tunapata kibali cha kukusanyika. Tunasema jina lako lipewe sifa. Utuoshe kwa damu uliyoimwanga msalabani, ili tuweze kupatanishwa na wewe kwa siku hizi za mwisho, ili ujapo na ni hapo tutakuraki na kulishukuru jina lako.
Amina.
Basi Roho Mtakatifu awe mwalimu wa kila mmoja wetu, na pia Roho huyo atuandae ili tuweze kujiokoa na kuokoa wengine. Na neno lako hili ambalo tunataka jifunza, utufundishe ikiwa mwalimu mkuu, nasi tunaamini kuwa utatenda hayo, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fundisho letu linasema umuhimu wa mikutano ya makambi. Umuhimu wa mikutano ya makambi. Pamoja na ile makambi ni watu ambao wanakusanyika wakitoka mbali na karibu. Kunakusanyika watu wadogo kwa wakubwa, hata kunakusanyika watajiri na wamaskini. Tunaposema kukusanyika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ni kitu muhimu sana. Tunaposoma kitabu cha Zaburi sura zake 122 fungu la kwanza, atakuwa tayari kwa kutusomea, atasoma kitabu cha Zaburi sura 122 na fungu la kwanza. Jean Baptiste utasoma au kuna ndugu soma pale.
Neno la Mungu linasema,
Asante. Mungu amebariki.
Zaburi 122 mstari wa kwanza inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Soma tena.
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Katika wakati huo walipokuwa wakikusanyika ndani ya hekalu, ndani ya nyumba ya Mungu, walipokuwa wakitangaza mikutano tu, yeye Daudi alikuwa anafurahi sana. Na kule kufurahi alikuwa anajua ni faida gani ambayo atakuya ipata katika mkusanyiko ndani ya nyumba ya Bwana. Alikuwa anafurahia mkutano. Bila shaka nanyi mliwahi kupata tangazo ya mkutano huu. Wengi wenu walijiandaa na hata mkatoa mali zenu kwa ajili ya mkutano huu. Sasa fungo hili linasema kwamba yeyote anayesikia tangazo ya mkutano inamubidi kufurahi na kuomba ili Mungu aweze kuharibu mipango yote ya mwovu shetani ambayo yaweza kumzuia kutoingia kwenye mkutano huo. Tutasoma kitabu kingine, Zefania sura zake 3, sura 3 na fungo la 18. Kunasema nini kwenye kitabu hicho cha Zefania? Aha. Sura 3 na fungo la 18.
Maandiko inasema,
Maandiko inasema,
nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedheha kwao.
soma, atawakusanya wanani?
Nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako, ambao mzigo uliokuwa juu yake ulikuwa fedheha kwao.
Hawa watu wanapenda mkutano?
Ndiyo.
Eh?
Wanapenda.
Wanapenda.
Ndiyo. Ni shauku.
Watu ambao wanakuwa na shauku ya kukusanyika, Mungu atawakusanya. Ambao wana haja, wanaizungumzia, wanapenda wakusanyike, wanakuwa na shauku, wanakumbuka wale Mungu atawakusanya. Hapa kuna watu ambao wanakuwa mbali na kuingia katika mkutano, lakini Mungu anasema wale ambao watakuwa na shauku ya kukusanyika, Mungu atafanya nini? Atawakusanya. Na ni kitabu ile ile tu, Zefania sura 2 fungu ya kwanza.
2 mstari wa kwanza inasema, jikusanyeni, naam, jikusanyeni, e taifa lisilo na haya.
Soma tena.
Jikusanyeni, naam, naam, jikusanyeni, e taifa lisilo na haya.
Jikusanyeni. Muna haya ya kukusanyika? Muna oga ya kukusanyika? Muna shaki ya kukusanyika? Wale ambao hawana oga, watu ambao hawana haya yoyote, wale Mungu atawakusanya. Watakusanyika kwa pamoja. Tunaingia kwa kitabu cha Waebrania, ni sura zake 10 na fungu la 25. Haya mafungo yote yanatufundisha namna ya kukusanyika. Ni Waebrania sura 10 fungu la 25.
Maandiko inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Maandiko inasema baba. Mungu akubariki msomaji. Tusikose kufanya nini? Kukusanyika. Maana tunapokusanyika tunaonyana. Unanishika mkono nami nakushika mkono. Tunahimizana kwa safari hii ya kuchosha. Safari ya imani inachosha. Hii safari ya kwenda mbinguni mna utelezi? Njia ya kwenda mbinguni hamuna utelezi? Haiko. Iko. Muko utelezi mingi. Muna kujikwaa? Hakuna kujikwaa? Hey, muna utelezi. Hata wewe mwenyewe unajua yule ambaye aliamini mbele yako lakini leo ameanguka. Unajua ule mwenyewe alikuwa anaamini hii ujumbe lakini leo amepita kando. Amepita katika njia nyingine ya kupoteza maisha yake. Katika njia hii muna wezi bamwizi bako ndani mwa hii njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Benye wataiba imani yako na matumaini yako, wanaipotosha. Muna utelezi katika njia ya kwenda mbinguni. Muna kujikwaa katika njia ya kwenda mbinguni. Muna kupotea njia halisi ya kwenda mbinguni. Unaenda hivi, unapoteza maisha yako. Katika njia hii mna wanyang'anyi ambao watanyang'anya imani yako na matumaini yako. Usishangae, unaweza kuwa wewe unaamini kwamba kuna amri za Mungu 10. Unashituka mtu sawa yule ambaye alikuwa akihubiri anaanza leo kuingia katika mafundisho ya kusema kwamba amri za Mungu zimeondolewa. Utaanza kujiuliza, mtu huyu ni yule yule ambaye alikuwa akifundisha kwamba amri za Mungu ziko imara? Alikutana na banani?
Wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi. Balisha mnyang'anyi. Njoo sasa kitabu cha Waebrania kinasema neno nzuri sana, tasoma msomaji. Utasoma Waebrania ile ile.
10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bali tuonyane. Wanaposema tuonyane pasipo kufanya hivyo, kumbi ni kuonyana mwezi moja, mwaka moja. Mumesikia Biblia mzuri? Mkionyana pasipo kuacha ile. Soma tena watu wasikie.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo
Na kuzidi kufanya kuzidi njoni.
Hivyo kuendelea.
Mimi nashangaa mnapokuwa huko kwenu mnafanya kikao yenye hatuyasoma ndani ya maandiko. Aseme mimi nilikuwa kwa ile makambi
Yaliyokwisha
yaliyokwisha, na wewe wendi nami nitabaki huko. Nasikia ile kikao mimi yaisoma. Maandiko inasema tuonyane tena tuonyane na tuzidi kuonyana.
na tuzidi
Kisha wewe mkutano iliyokwisha ulilizika. Na Biblia yenyewe inasema usilizike kuonyana
kuonywa.
mpaka wakuonye na uonyeke. Lakini mumesikia? Ni hivyo. Hapana mashauri ya kusema mimi nilikuwepo, Sitaenda tena na wewe uende. Hapana, na wewe ingia mara ya kwanza na mara ya pili mpaka Yesu afanye nini? Aje. Maana una shauku ya kukusanyika. Kwa kweli mikutano namna hii ni Mungu mwenyewe aliyeiandaa tangu awali. Mungu anapenda watu wakusanyike katika makambi kama haya, watu wakusanyike. Twende moja kwa moja, tutasoma kitabu cha Huduma ya Mkristo. Kitabu cha Huduma ya Mkristo. Tutasoma ukurasa wake wa 192, 192. Ni ya Swahili? Ni ya Swahili. Paragrafi ya 4, 18, ni 18. Aliyekuwa na kitabu hiki tusaidiane kwa kusoma. Ya 4, 1, 2, 3, 4. Ya 4 utasoma.
Nasema mikutano yetu ya makambi ina lengo jingine.
Nyamaza kidogo. Watu nao waseme ile neno. Mungu awasaidie sana. Njoo sasa baambie lengo.
Inapaswa kukuza kiwango cha maisha ya kiroho kwa watu wetu.
Mungu akubariki. Maana ya mikutano hii inakuza kiwango cha nini? Kiwango cha kiroho. Asome tena.
Mikutano yetu ya makambi ina lengo jingine. Inapaswa kukuza kiwango cha maisha ya kiroho kwa watu wetu.
Endelea.
Mungu ameiweka mikononi mwetu kazi takatifu sana, na tunahitaji kukutana pamoja ili kupata maagizo ili tufae kuifanya kazi hii.
Ndio. Mungu akubariki. Kulisha kwa vitu vingapi? Viwili. Utakomaa kiroho. Tena watu watakaa pamoja wasaidiane kwa kuhimizana kwa kazi hii. Sijui kiukweli mna haja moyoni mwenu kwamba injili hii ipenye duniani mote. Mna haja? Wanasema sasa hii kazi itasonga mbele, wakati wowote tutajisikia kwamba mikutano hii ya makambi ni ya maana sana. Ikiwa wewe unazembea kiroho, kuna watu ambao hawajui namna ya kuanza Sabato, kuna watu wenyewe hawajui kuiandaa, kuna watu wenyewe hawajui namna ya kutoa zaka na sadaka, kuna watu wenyewe wangali wanazozana na majirani, kuna watu wenyewe wangali wanaweka moyoni mwao kitu wanaita chuki, kusengenya watu wamoja hawajaacha, kiasi kwamba kuna mtu ukimwambia imani yako tofauti gani na SDA, hata jua ataanzia wapi ataenda wapi. Ukiburura huku ataenda, ukirudisha ataingia. Atakwambia mimi niko mtengenezaji, lakini kujua utofauti gani wa imani aliyo nayo na madhehebu ya Kiprotesta ni ipi, hatajua. Hata kuna watu wenye wanaweza kuwa ndani ya kanisa, utakuta wao ni wenye wivu, hawajui kuvaa kama watengenezaji, bali bote wanakuwa na imani ya chini, wanaonekana kwamba hawajua watoke wapi waende wapi. Kitabu kinasema Unapoingia katika mikutano utaelewa. Watu watapata mafundisho ya kuwasaidia kuelewa namna Ukristo wao unaweza kuendelea na kukua. Kitabu kikasema kwamba Mungu wa mbinguni ni yeye ambaye ametuandalia mikutano ya makambi. Mumesikia? Amekwisha kusoma ile. Mungu wa mbinguni ni yeye ameandaa mikutano namna hii kusudi watu waache nyumba zao, waache kazi zao za kuendesha biashara, sijui wengine wanafanya kazi gani. Unaacha kwanza kazi, unaweka zile faranga zenye uko nazo, pesa, duka unafunga, unasema we duka takufungua kisha siku, kisha wiki mzima. Unatia kufuri we peke, unasema kisha wiki ndio nitafanya nini? Tafungua.
Kwa kitabu aliandika eti acha niteseke.
Huyo duka atafanya vita. Ule duka atafanya vita na wewe. Atafanya vita na wewe. Ukishafunga utasema mpaka siku ngapi? 7. Unasema we shamba, sitaingia tena kwa shamba. Mimi naenda wapi? Kumakambi. Siku ngapi? 7. Unapanga leo najima nyumba yangu kama godora.
Kitanda changu.
Kitanda changu mimi nakiacha. Mimi naacha ile bugari. Mimi naenda wapi? Kumakambi. Nikule mubaya, nilale mubaya, nikunywe mubaya, tafurahi kwa sababu kitakikanacho huko ni kusudi niendelee kukua kiroho na kushikamana na wengine na kuhimizana kwa safari hii ya kwenda wapi? Mbinguni. Ukifahamu kwamba kazi zote ambazo zimetuzuiza hapa chini ya jua, hakuna hata hii kazi moja ambayo itaenda nayo huko mbinguni. Hakuna hata hii moja. Ndio kitabu kinasema makambi Mungu ndiye ameandaa. Na niliona bako wanatandika mzuri. Hata ingekuwa hata ni kulala mwa hii majani tunalala. Hakuna shida. Tuko tunakimbia dhambi kwenda wapi? Mbinguni. Dunia ni dunia. Kama ni kukula mubaya, kula mubaya, lakini moyo ufanye nini? Urizike. Mungu ndiye anaandaa hii. Mimi watu wengi hawaelewi. Banasikilia mikutano ya makambi, banasikilia kwa mbali. Tumekwisha kusikia maana ya makambi. Wakristo kabisa watakuwa kiroho na watafahamu kwamba ni Mungu wa mbinguni ambaye ametuandalia mikutano namna hii. Tunapoingia ndani ya hii mkutano ambayo Mungu ameiandaa, inatubidi kuingia na utaratibu. Ni mkutano ambao unaandaliwa na Rabani. Kwa jinsi tumesoma, ni mkutano ambao umeandaliwa na Rabani Jean Baptiste. Nani ndiye anaiandaa? General Conference. Nani? Mungu. Tushasoma. Mungu ndiye ametuandalia nini? Makambi. Inatubidi kuingia sasa na kile wanaita nini? Utaratibu. Kwa sababu ni pale Mungu tunaenda kutana naye pale. Tunaenda zungumza na Mungu siku ngapi? 7. Utasoma kitabu cha Wakorinto sura 14. Fungo yenyewe ni 40. Tunaingia kwa ile inayosema Utaratibu, tuingie na utaratibu.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40 nasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Wa 40. Lakini mambo yote tutakayoifanya kwenye mkutano wa makambi, mkutano ambao tunaandaliwa na nani? Na Mungu wa mbinguni, tufanye mambo yote kwa uzuri na kwa nini? Na kwa utaratibu. Mambo mawili. Hapana kusema amekaa kwenye nilikuwa nakaa. Hapana kusema amelala kwenye ningelala. Hapana kusema amechukua chakula changu. Mambo yote tuyafanye kwa nini? Kwa utaratibu. Hapana kusema wamenipatia maji yenye hamuna limau. Mambo yote tuyafanye kwa uzuri na kwa nini? Na kwa utaratibu. Ukiona mbele yako kuna mtu mwenye anakaribia kuchukua, anayekuwa mbele yako kwa kuchukua chakula, usipitishe mkono tena mbele yake. Hapana. Mambo yote yafanyike kwa nini? Kwa uzuri na kwa nini? Kwa utaratibu. Hapana urafi. Achana na nguo ya wenzako. Vitu yote kwa uzuri na kwa nini? Na kwa utaratibu. Kile chakula watakachokiandaa, usiseme kwamba wamekiandaa mzuri, sababu si kwako. Hapa ni kumakambi. Chakula kizuri utakipika ukishafika wapi? Nyumbani kwako.
Usiseme ni kibaya
Usiseme ni kibaya.
kwamba kizuri utakipika ukifika kwako.
Kizuri utakipika ukishafika kwako. Lakini hata vile hatuyakula mabaya. Ni kwa sababu chakula ambacho kinakuwa kitamu kwa huyu kinakuwa kibaya kwa huyu. Ndio vile watu ba. Kwa sababu hii ni mkutano ambao unaandaliwa na nani? Tunakuja hapa kukutana na nani? Ndasoma.
Lakini chakula cha watu wengi huwa ni kitamu bwana.
Kinakuwa kitamu.
Mkila mkiwa watu wengi.
Kitakuwa kitamu. Ukiona chakula hakikupendezi, ukikule kwa furaha, na wakati utafika kwako uko unakikumbuka, ufike tena mumakambi. Ile njoo maandiko inasema, wandugu wapenzi, mambo yote tuyafanye kwa nini na kwa nini? Na kwa taratibu. Kama ni kukoga, sijui kila kitu, hapana kukileta mo wivu na kujipenda, sababu wa malaika wa mbinguni wako hapa. Bako hapa. Bali kuya kukusanyika pamoja na sisi kusudi waburudishe mkutano. Turudie na amani na turudie na mibaraka toka wapi? Mbinguni. Usiwe mmoja mwingine unaweza kuacha wa malaika wanakunja mabawa wanajiendea. Tunasoma kitabu cha Watesalonika, waraka wa pili wa Tesalonika sura zake 3 na fungu la 6 na la 7. Paulo akasema nini hapo?
Biblia inasema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo,
Huku nasikia ile neno, tunawaagiza katika jina la Yesu Kristo.
jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu.
Yeye Paulo akasema tusishirikiane na mtu ambaye anavunja nini? Utaratibu.
7.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu.
Kumbe Paulo mtume alikuwa na utaratibu. Na mahali popote alipokuwa akienda kuhubiri alikuwa na nini? Na utaratibu. Na kufundisha kwake akawaambia watu aseme, mnajua nanyi wenyewe kwamba mimi nilikuwa na utaratibu katikati yenu.
Patie mfano wa kuvunja utaratibu.
Njoo huyu. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tarehe 9. Katika makanisa yenu mliandika kwamba mkutano itaanza tarehe ngapi?
8.
Tarehe 8. Kwa utaratibu wa mbinguni, yeyote ambaye ataingia kumakambi ni kuingia tarehe 8. Tarehe 8. Nani alipanga? Ni Labani. Nani alipanga? Nani anatuandalia mkutano? Tarehe ngapi? Wewe unakuja tarehe ngapi?
9, 10. Na 11 na 12.
Ingetubidi kumuogopa Mungu. Maana kwamba watu wakisha kuandika tarehe na kuitangaza ndani ya makanisa, mbingu zinajua ile tarehe. Zinajua hazijui?
Zinajua.
Kuna malaika mwenye naye atajidanganya, ajisikie kwamba mikutano ya hapa itaanza tarehe 9. Anajua ni tarehe ngapi? La kushangaza, labda kuna wenyewe watakuja tena kesho. Tarehe ngapi?
Sio labda.
Mimi nasema labda. Aliko mtu wa huko. Labda kuna mwenye atakuja kesho tarehe ngapi? Kuna mwenye atakuja kesho yake tarehe labda. Labda kuna mwenye atakuja tena tarehe 12. Kuna mwenye atakuja na anaambia kanisa lake na jamaa yake aseme naenda wapi? Makambi.
Yanayokaribia kuisha.
Makambi ilianza tarehe 8, unaingia tarehe 10 na ngapi? 12. Mungu anapenda tuwe watu wa nini? Wa utaratibu. Kuvunja utaratibu ni kuvunja wakati uliopangwa. Okay. Kisha ile kitabu ya huduma ya Mkristo itatueleza kitu hapo kuhusu taratibu. Tutasoma huduma ya Mkristo ni ukurasa wake 73. 73 hapo kumwanzo sura yenyewe 8 73 hapo kumwisho.
Malaika
Malaika
inasema hivi:
fanya hivi kidogo. Pale.
hapo, malaika hufanya kazi kwa upatanifu.
Aha.
Utaratibu kamili ndiyo tabia ya utendaji wao.
Malaika wa mbinguni wanaposema utaratibu kamili, njoo nini?
Kamili
Njoo utendaji wao wa malaika.
wa malaika.
Utaratibu kamili. Ingia.
Kadri tunavyojitahidi kuiga upatanifu na utaratibu wa jeshi la malaika, ndivyo juhudi za mawakala hawa wa mbinguni zitakapopata mafanikio kwa niaba yetu.
Kitabu kinasema tuige utaratibu wa Uganda.
Wa malaika. Hapana.
Utaratibu wa Kongo, utaratibu wa Rwanda, utaratibu ya wapi?
Hapana. Wa malaika
Ya wa malaika. Tujifunze utaratibu ya wamalaika. Endelea kusoma.
Kama hatutaona umuhimu wowote katika upatanifu na kutokuwa na utaratibu usio na nidhamu na bila kuwa na mfumo katika kazi zetu, malaika ambao wanafanya kazi katika mfumo wa utaratibu hawawezi kufanya kazi kwa ajili yetu na kupata mafanikio.
Simama papa. Simama hapo. Kitabu kinasema sote jinsi tuko hapa, wanaume kwa wanawake, wa vijana kwa wasichana na watoto, tujifunze mzuri na tuelewe kuiga utaratibu wa wapi? Wa mbinguni ya wamalaika. Kama hatuyajua umuhimu wa kujifunza utaratibu wa mbinguni, kama hatuyajua kujifunza umuhimu wa utaratibu wa wapi? Wa mbinguni, wale wa malaika wenye wao wanajua umuhimu wa utaratibu, wanapofika kwetu vitakuwa aje? Hapo soma tena mzuri.
hawatafanya kazi
Hawatafanya kazi pamoja na Mungu akubariki.
na sisi
Hawatafanya kazi pamoja na sisi. Tutakula chakula si peki. Nitabakia niko na hubiri hapa, itakuwa ni kupapayuka walishaenda. Malaika wa mbinguni. Kuona jinsi hatuna utaratibu wowote, tutafanya baraza.
wanahama
Maile baraza kikao.
kikao
Ni kikao wenyewe tutakaa shi wenyewe bila malaika kusudi batuelekeze.
bila malaika,
Tutaandika. Kuandika mnajua, lakini mko mnaandika vyenye malaika hata yako nini?
muhuri
Ile kazi itafika wapi? Ile kazi itafika wapi? Tunakusanyika kwenye uwanja namna huu na wamalaika wa mbinguni hawatushiriki, walishaenda. Tunaimba shi peke, tunaomba shi peke, tunahubiri peke yetu, tunalala peke yetu. Si ni shida?
ni ole
Ni ole kubwa sana. Munielewe. Hii fungo nami mwenyewe inaniogopesha kuona kwamba wakati wowote hatutaiga utaratibu wa mbinguni, tunaingia bila kuiga, tunakuwa watu wa kuvunja utaratibu. Wa malaika wa mbinguni ambao wanahusika kusaidia na kuongeza nguvu ndani ya mikutano, ndani ya baraza, bataenda. Soma, soma.
Watarudi wakiwa na huzuni,
Wamalaika wa mbinguni watarudi wakiimba, watarudi wakishangilia, watarudi
na huzuni
juu ya mzazi mama ambaye hana nini, juu ya baba ambaye hana nini, sababu ya msichana ambaye hana utaratibu. Endelea.
watarudi wakiwa na huzuni, maana hawakupewa mamlaka ya kubariki machafuko, vurugu na kutokuwa na mfumo.
Mungu aliwaambia wamalaika wa mbinguni akasema, mnaposhuka duniani mnakutana, kuna mkutano ambao hauna utaratibu
na vurugu,
na vurugu, msiubariki. Msifanye nini? Msiubariki, kwa sababu ni watiifu. Wakiona kunapatikana mkutano ambayo ni watu wenyewe hawana nini?
hawana utaratibu
Hauna wataratibu. Wamalaika wanafanya nini? Banaenda basije wakaadhibiwe na Mungu, lakini wanarudia na nini?
na huzuni na huzuni
Na huzuni.
Nani alikuwa amekuja kutubariki?
Ile huzuni na ni huzuni,
kweli.
ni huzuni. Shibote kwa jinsi tuko hapa wa kuhesabia hela ambazo tumezitoa kwa tiketi kwanza ile.
Tiketi ambayo tumetoa kusudi shi bote tufike hapa ni pesa ngapi?
Hapa ni pesa mingi.
Mingi sana.
Ni 100?
Hapana,
Maelfu.
Si ni maelfu?
kazi ambazo tungefanya
Kazi ambayo tungefanya nyumbani mwetu,
nazo nyingi.
hii chakula yenyewe tuko natumia
Ni pesa.
ni pesa.
Pesa. Hata na mahali tunakaa ni pesa.
Gari ziko zinatua ni mafuta, ni pesa. Pikipiki ziko zinabeba mihindi kwenda kusaga huku. Naona habari za upishi hamuzijui wenyewe wote. Pale banaume maserivo zinachoka, si wanachoka? Bongo yao inafanya nini? Inachoka kuwaza chumvi, mboga, hakuna moto, hakuna mai, kiasi kwamba kupata maji inakuwa shida. Lakini wanajitahidi kusudi bafanye uwezekanavyo baweze kutulisha mzuri jinsi iwezekanavyo ile kazi yote, kisha wamalaika waende juu yako. Soma tena.
Watarudi wakiwa na huzuni, maana hawakupewa mamlaka ya kubariki machafuko, vurugu na kutokuwa na mfumo.
Ingia.
Wale wote wanaotamani kushirikiana na wajumbe kutoka mbinguni
Rudia maile neno.
watarudi wakiwa na huzuni.
Wale wote.
Wale wote wanaotamani kushirikiana na wajumbe kutoka mbinguni
Wale wote wanayekuwa na tamani ya kushirikiana na wajumbe kutoka mbinguni,
lazima wafanye kazi wakiwa wameungana nao.
tufanye kazi tukiungana na wamalaika wa wapi? Wa mbinguni.
Wale waliopakwa mafuta kutoka juu watajitahidi kusisitiza utaratibu
Watajitahidi, batafanye uwezekanavyo, waige mpaka waombe ili waweze kuwa na nini? Na utaratibu.
na muungano, nidhamu katika vitendo, ndipo malaika wa mbinguni hawatatia ukubali wao katika kazi inayofanywa bila kufuata kanuni, bila mfumo na bila utaratibu.
Mungu akubariki. Mimi nikitoka Kongo naweza kuwa mwalimu kwa fundisho fulani, lakini mimi sina uwezo wa kubariki mkutano. Tuna wainjilisti kutoka katika nchi ya Rwanda, wana mafundisho fulani, lakini hawawezi kubariki mkutano. Tuna walimu kutoka Kenya, wana mafundisho fulani, lakini hawawezi kubariki mkutano. Tuna walimu kutoka Burundi, wataweza kufundisha kwa ile Mungu aliwapa, lakini hawawezi kubariki mkutano. Kusudi tuweze kupata baraka katika mafundisho, katika maombi, katika kikao, mpaka tupate baraka toka wapi? Mbinguni. Mungu akituma wamalaika wake kusudi mwende mubariki ile mkutano, na baraza watakaoifanya muibariki. Kazi songe wapi? Mbele. Kumbe tujisikie kwamba ni vizuri shibote kuwa na hamu ya kuiga utaratibu ya mbinguni kusudi kila neno tutakalolifanya hapa chini ya jua, wamalaika wa mbinguni wakuwe hapo, kwa kuiga kitu kimoja wanaita utaratibu. Si vizuri tunapokuwa hapa we peke unajituma kwenda huko, mwingine anajituma kwenda huko, fundishi inaingia, unaenda lala huko chini ya mti we peke. Simu zinawapeleka huko, Unamaliza yako muda wa dakika 30. Ile yote ni kuvunja nini? Ni utaratibu. Wakati wa kujifunza ni wa kujifunza. Wakati wa kupumzika ni kupumzika. Wakati wa kulala ni wa kulala. Wakati wa kupata chakula ni wakati wa kupata chakula. Tuwe na nini? Na utaratibu. Na tena mimi nijikaze na wewe ujikaze, mafikiri yangu na yako iache kazi za huko nyumbani. Kuna watu wenye wako hapa, mimi tunaona ni mwili tu, lakini mawazo iko wapi? Inabaki huko. Hapana. Mungu anahitaji mawazo yako njoo ikae hapa na moyo wako njoo pale, utasikia na utafahamu na hata utapana shauri, kwa sababu uko na utaratibu na tayari umekwisha kuwa ndani ya mkutano, na ujisikie we peke, uwe msaada wa mkutano. Uwe nini? Uwe msaada wa mkutano. Na swali hii mtu mmoja akaiuliza, aseme hapa kwenye tuko ni kwa nani? Hapa. Hata na mwenye alijenga hii nyumba nikiwauliza iko hapa? Mwenye alijenga iko hapa? Haiko hapa. Umekuja, nimekuja, tuko hapa. Ukiona vitu vyenyewe haviendi mzuri, usikasirikie mtu fulani. Uko unamsikia juu ya nini? Naye si kwake. Asiye tulala bubai. Ungelala namna gani? Nani njoo akutandikia hapo? Nikakula sikushiba. Nani njoo alikuita kuzuda kupokea hapo? Hakuna. Wewe ukajisikia kusema nitembelee mtu fulani, unafika kwake, anakupatia maji, anakuandalia chakula, anakutandikia, utarudi kisema walinipokea mzuri. Sasa hapa utazania nani hata kupokea mzuri hapa? Ni mimi Antoine. Kumbe tujisikie kwamba shi bote tuko hapa, Mungu ndiye anatupokea tu peke yake. Ujitahidi na ufanye uwezekanavyo kusudi mkutano uanze mzuri na upate ukomo mzuri. Ukiona kama kitu hakiende mzuri, wewe tengeneza. Wewe tengeneza. Hata na kuchoo tengeneza. Hata fasi ya kulala tengeneza, ya kukoga tengeneza. Kama makuni zinaisha, utafute kuni. Mungu awabariki sana. Pamoja na ile kuna umuhimu tena wa mikutano ya makambi. Tunaingia umuhimu wa makambi. Tuingie kwa ile kitabu tuliyokuwa nayo, Huduma ya Mkristo. Nadhani ndugu tungali pamoja pale. Utasoma pale kwa ile paragrafi ya mwisho 196 ya mwisho ndio utasoma 196. Mwa ile fundisho inasema mkutano wa makambi ni msaada kwa huduma za Kikristo. Soma basi.
Nasema, njoni kaka na dada katika mikusanyiko mitakatifu kumtafuta Yesu.
Njoni. Basi. Soma tena.
Njoni kaka na dada katika mikusanyiko mitakatifu kumtafuta Yesu.
Mikutano mitakatifu. Kufanya nini?
Kumtafuta Yesu. Ujisikie kwamba nami nijisikie kwamba tumekuja hapa kumtafuta nani? Yesu. Ni kumtafuta Yesu. Haiko kutafuta mboga, sio maharagi, sio bugari. Kama sukuma wiki, si hiyo, chapati, si hiyo, si hiyo. Tulikuja tu kumtafuta nani? Yesu Kristo. Ni kumtafuta Yesu Kristo. Kule kumtafuta Yesu Kristo, utasoma kidogo pale chini.
Endelea. Atakuja kwenye sikukuu, atakuwepo.
Biblia inasema tutakapokuja na kiu na shauku ya mikutano hii, tunaingia na utaratibu. Wamalaika watakuja kubariki mikutano, na Yesu mwana wa Mungu atashuka kusudi akuwe pamoja nasi, ili tumutafutapo tumuone. Muna haja ya kurudi na Yesu Kristo.
Ndio.
Muna haja Yesu kumuona ndani ya mkutano huu. Na ni kweli Yesu ule ambaye anatupenda kwa kweli ajizirishe kwetu. Na ijapokuwa tumekosea, tayari tumevunja nini? Utaratibu. Lakini tujisikie kila mtu kuomba msamaha moyoni mwake. Si ni hivi? Kusudi turudi na baraka ya nani? Ya Yesu Kristo. Utasoma hapa ku paji ya 193.
Acha nimalizie huu mstari ulikuwa na
Umalizishe basi.
nasema Yesu atakuja kwenye sikukuu, atakuwepo na atawafanyia kile mnachotaka akifanya.
Mungu akubariki sana. Si mahitaji yetu ni tofauti. Kile utakacho kiomba kwake atafanya nini? Atakitenda. Mikutano ya makambi ni ya mzuri. Ni ya mzuri sana. Soma tena.
Njooni kaka na dada katika mikusanyiko mitakatifu kumtafuta Yesu. Atakuja kwenye sikukuu, atakuwepo na atawafanyia kila mnachotaka akifanya.
Atatufanya malizisha chini.
Mashamba yenu hayapaswi kuwa na thamani kubwa kuliko mahitaji ya roho. Hazina zote mnazomiliki.
Rabani haya sikia jinsi wamesoma pale. Umesikia? Kumbe haya sikia. Soma.
Mashamba yenu hayapaswi kuwa na thamani kubwa kuliko mahitaji ya roho. Hazina zote mnazomiliki, hata zikiwa na thamani kubwa kiasi gani, haziwezi kufaa kwa kununuliwa amani na tumaini lenu ambalo ni faida isiyo na mwisho, kama itakugharimu vitu vyote ulivyo navyo na shida na matatizo katika maisha yako yote.
Mambo inakuwa marefu pale. Kitabu kinasema kuna watu ambao wamezuiliwa na mashamba. Bali habayue habari ya makambi. Kuna wengine wanasema bana urithi fulani, maduka, mashamba, mifugo inawazuia kwa kweli kuingia ndani ya mikutano hii. Lakini kitabu yenyewe inasema usizuilike kwa ajili ya shamba na mafugo na duka. Achana na ile, kwanza uingie kwenye mikutano. Hata nikiuliza, sababu mimi labda sielewe makanisa yenu yote. Kwa kweli makanisa yote yamekwisha kuingia?
Hapana.
Hapana. Andiko ile.
Sijue mtabebea ile andiko namna gani. Bale watu wenye hawajali mikutano, ile andiko wataipata namna gani? Na kuna wengine wenye wangekuwa hapa wanazuilika kwa ajili ya mashamba na duka,
Wamesema ni hazina zao.
wanazuiliwa na hazina zao, mali inawazuia, na bila kwenda huku na huku, wengi kutopatikana hapa ni ile.
Mali
Wengine wanafanya kama change hii
ni shughuli ya maisha.
shughuli ya maisha inaacha watu wengine ndani ya mikutano. Bale watagonjwa magonjwa yenye inaitwa ukame, ukame wa kiroho itawashika. Baki njoni
Utapiamlo.
sema hayo.
Ni utapiamlo. Wakati mtu anakula chakula lakini hakimufai, ndipo sasa afya yake inaendelea kudorota.
Unaona mtoto mwenye aliacha maziwa ya mamaye wa miaka 2 anaanza kuwa hivi, anagonda, unaona mifupa. Wengine utaona anavimba miguu, anavimba hii juu ya kukosa damu, na katumbu kanaenda mbele.
Na tumbo na katumbo kana
Bale banakufaka, na kumutunza ni vigumu, na itakugharimu pesa nyingi kusudi mutunze,
Mutibu.
kumutibu. Kuna Wakristo wengi wenye walishagonda sawa ule mtoto kiimani. Unaona wanakusanyika lakini hawana maendeleo, hawakuwe kiroho, banabakia ni kukusanyika. Na siku ya Sabato utaona wako wanaingia kama saa 4, banafika nyuma wanarudia mbele. Bale bakufika nyuma wanarudia mbele, balishagonjwa ile magonjwa ya yo ile, bana ukami.
Utapiamlo.
Kwenye wengine wako wanasema wi amina au wanasema hapana.
Amini.
Kwenye watu wengine wanakisema hapana, yeye asema amina. Njoo wale wako mkanisa na matangazo ya kanisa hawaisikii, maswali ambayo haina mwelekeo. Ukitayasikia wanaume wako wanauliza maswali ambayo hayana msingi, ujue kama alishagonjwa ile magonjwa ya ile balisha kuwa na ukami kiroho.
Utapiamlo.
Biblia hawajui, vitabu ya roho ya unabii hawaelewi, balisha gonda kiroho. Lakini Mungu akatuandalia mikutano namna hii kusudi sie tunenepe kiroho, tunenepe kiroho, tuwe na nguvu za kiroho na hekima ya kiroho, ujuzi wa kiroho.
Kiroho
Kwa ajili ya kujifunza unaacha kazi zako. Mtu mwenye hayajua kutawala kazi zake, kazi zinamtawala mwenyewe, hataenda mbinguni. Kama haujajua wewe kutawala kazi zako, kazi zinakutawala, utaenda mbinguni ya wapi?
inakutawala. Hakuna.
Hakuna.
Na Biblia inasema kwamba mwanadamu ameumbwa ili atawale.
Sikutawaliwa.
Ndio.
Tuharikishe. Nilisema 193 huko juu, kumwanzo huko juu,
Nasema ukiendeshwa vizuri,
mkutano wa makambi ukiendeshwa vizuri.
mkutano wa makambi ni shule ambapo wachungaji, wazee na mashemasi Wanaweza kujifunza kufanya kazi ya Bwana vizuri zaidi.
Simama pale. Wazee wa makanisa wasimame.
Church elders.
Lugha gani nitumie?
Wamesikia. Wazee wa makanisa.
Wazee wa makanisa, wachungaji,
Hajasema wanaosimamia, ni wazee wa makanisa.
mukae.
The church elders.
Mtakuwa niambia makanisa ambayo yangekuwa hapa, hesabu ya makanisa ambayo yangekuwa hapa, lakini msihesabu watu ya nani ya hawayakosea, watu ya maua
Wanasubiria mkutano wao.
wanasubiria huko, mashemasi
Deacons.
wa kiume na wa kike,
Deacons and deaconesses.
tuelewane. Wanaume, wanaume, wanaume wawili bo na wanawake tumewaona. Mungu abariki sana.
Na huyu naye ni mzee. Na naye ni mzee wa kanisa.
Mungu abariki. Mkutano kwa jinsi mmeona wale ambao wanasimamia makanisa wote wako hapa. Kwa jinsi mnaona wazee wa makanisa wote wako hapa, ni hapana? Mashemasi na washemasi kike wote wako hapa, wenye wako na wenye hawako, wengi ni wa wapi? Niko nauliza hivi, kwa jinsi mumewaona wanaume ni bangapi? Mtu anaweza kuwa mkanisa hii, ule shemasi wa mai kanisa atakuwa shemasi hapa na maile? Hapana. Kwa jinsi umeona mashemasi wenye bako hapa na washemasi kike na wenye hawako, wengi ni wa wapi? Ni wenye hawako. Soma sasa.
Somo wa kwanza. Ukiendeshwa vizuri,
Mkutano wa makambi ukiendeshwa vizuri,
mkutano wa makambi ni shule ambapo wachungaji, wazee na mashemasi wanaweza kujifunza kufanya kazi ya Bwana vizuri zaidi.
Mungu akubariki. Kama kuna mtu mwenye hange subutu kuacha kuingia ndani ya makambi, namba ya kwanza angekuwa mzee wa makanisa wa kanisa, hata na mashemasi na washemasi kike, kusudi ile saa ya kusema waongozi tuingie pale tujifunze, awe pale. Ataiwa namna ya kuongoza kanisa tofauti ya kanisa ya matengenezo na kanisa ya madhehebu. Atakuwa na utambuzi, ujuzi wa kujua mzee wa kanisa anayehitajika ndani ya matengenezo anaongoza hivi, lakini mzee wa kanisa wa madhehebu naye ni wa hivi, anaelewa.
Ujuzi.
Kwa sababu walikuchagua sasa wewe ni shemasi, ni basi vilishaishi. Juu walikuchagua vinaishi. Hapana, ingia kumakambi usikie mafundisho ya mashemasi na kazi yao ndani ya kanisa ya nini? Ya matengenezo. Mnakubali kama kule kumadhehebu mna mashemasi? Hata huko kwetu mtu anamsema naanza kumuita shemashi, wanaita inakuwa jina ya mtu. Ilishakuwa jina. Kwenye uko napita kote shemasi shemasi. Na kazi yenyewe hafanye nini? Haitende, ni jina. Soma pale tena mara tatu.
Nirudie ama niendelee?
Anza tena.
Ukiendeshwa vizuri, mkutano wa makambi ni shule ambapo wachungaji, Wazee na mashemasi wanaweza kujifunza kufanya kazi ya Bwana vizuri zaidi.
Kisha mzee wa kanisa, yaani mchungaji, anaanza kuambia watoto yake, muende, mimi nitabaki.
Natangaza matangazo.
Huku nasikia ile kitabu. Anaanza kuambia bibi yake aseme wende, mimi nitafanya nini? Nitabaki. Na kumbe ni kubaki kwa kazi ambazo zinamfunga huko. Kama bibi yako naye ni shemasi, na wewe uko mzee wa kanisa, nyie wawili mwende. Mchague mtoto mwenye atabakia kunyumba akigharamia watoto wenzake wadogo. Lakini aende ajifunze na aelewe. Pale wanakazia sana mzee wa kanisa na shemasi.
Wa kanisa na shemasi
Huyu mzee wa kanisa mwenye hajali kuingia hapa, anapita kinyume na Biblia. Timotheo ya pili sura 2 mfungo la kwanza.
Timotheo wa pili.
Timotheo ya pili sura 2 fungu lake la kwanza.
Timotheo wa pili 2 mstari wa kwanza. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya
Paulo mwenyewe utasoma mzuri ile fungu la pili. Paulo iko naambia mzee wa kanisa, soma fungu la pili.
na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Mwinjiliste Paulo anasema, we mzee wa kanisa, yale uliyoyasikia kwangu uyafundishe wengine. Nikusema hivi, mzee wa kanisa, Biblia inapenda awe wa kwanza kusikiliza mafundisho ya wainjilisti. Akisha yasikia mzuri, kwenye hasikie aulize, aelewe. Njoo aende afanye nini?
afundishe
Afundishe. Muongozi wa kanisa, yaani mzee wa kanisa mwenye hataki kufuata mikutano namna hii kusudi atege masikio mafundisho ya wainjilisti, atabakia tu wa kufundisha. Biblia haijue ile. Biblia inapenda asikie na baadaye aha, si ndio simu hii mpaka mimi naitia kwa wapi?
aende kuishi.
Moto.
Kuchaji. Na baadaye ndasema.
Ndio nao pate
Nikiendelea kusema moto itadumu, nitafanya nini tena?
Tunaenda kuchaji
Naenda kuchaji. Sasa mzee wa kanisa mwenyewe aende kuchaji.
hapa, tunakuja kuchajiwa moto
Ni shemasi, shemasi kike mwenyewe apende kuchaji, atabakia bila moto,
kuchajiwa.
Itazima.
atakuwa baridi. Na kujiokoa ni vigumu, na mwenyewe ajiokoa atakuwa wengine. Mpaka mashemasi na washemasi kike waende wapi?
Kuchaji.
Kuchaji, wapate kuwa sasa na nuru ya kuhakikishia wengine. Mimi nimetoka nchi ya Kongo, nimeteuliwa na General Conference kusudi nikuje ndani ya mikutano hii. Kufika hapa sasa niko nakutana na wajumbe kutoka Burundi. Hawaya ni chaji?
wajumbe
Hawaya ni chaji? Watanichaji aye? Hawaya ni chaji? Balisha ni chaji. Hapa nimekutana na wajumbe kutoka Rwanda. Si watanitia moto. Nikikutana na wajumbe wa Kenya, si watanitia moto. Kisha wewe haupende kuingia nani kufuata mafundisho ya wenzako. Nami vile bali nituma seme wewe uko uende mu mikutano Kenya. Kumbe niko naenda huko na mimi watafanya nini? Watanichaji. Ninapofundisha wanaandika, na mimi wanapofundisha mimi naandika. Takuya kumbuka miaka yote niko mwinjilisti, lakini hii fungo nilikuwa sielewa. Miaka yapata hivi. Mimi nasikia fundisho na ifundishe na kuwa inakuwa mpya. Na mimi naibana.
Nitaenda nayo Tanzania. Kumbe nilisikia wapi? Kenya. Nisingeenda Kenya. Kisha wewe unabakia mafugo yako, unabakia mshamba zako, na unaongoza kundi ya Mungu. Unaenda kuongoza kundi ya Mungu na baridi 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 baridi, bandugu wapenzi. Kimatengenezo si hivyo. Biblia inapenda uingie ndani ya mikutano kusudi watu washauriane, waonyane. Tuende ukisikia kwamba unajua, ile ndio kutojua.
Nisome hii basi. Ni katika kitabu cha Gospel Workers 451. 451, labda ndiye atatafsiri kwa sababu hii ime 51 Gospel Workers.
Ukurasa wa Kiingereza.
Nitasoma, labda na atatusaidia kwa kutafsiri.
Ukurasa wa Kiingereza.
Gahunda z'umugabura w'Imana
Simama kwanza.
Ukurasa wa Kiingereza.
Anauliza ukurasa wa Kiingereza.
451. Chapter ni hiyo page, chapter 95. Chapter 95.
Mwandike ukurasa 451.
Anasema hivi: gahunda z'umugabura w'Imana,
Utaratibu wa mhudumu wa Mungu
karibia hapa, ntizigomba kugengwa n'akamenyero
zisiongozwe na mazoea
ko gukora amasaha 8 ku munsi.
ya kufanya masaa 8 kwa siku tu.
Agomba guhora yiteguye gukora isaha iyo ari yo yose.
Anapaswa kuwa tayari kufanya kazi kila saa yote.
Ubuzima bwe n'imbaraga ze bigomba guhora byiteguye gukora,
Maisha yake na nguvu zake vinapaswa kuwa tayari kutenda kazi,
kuko abuze umwete
kwa sababu akikosa bidii
ntatanga impumuro irereza abandi ku gakiza.
hatatoa harufu ya kuelekeza wengine wokovuni.
Niba ari mu mwanya w'ubuyobozi,
Ikiwa yumo katika wajibu wa uongozi,
agomba guhora yiteguye kwitabira inama z'ubuyobozi
anapaswa kuwa tayari kwenda kwenye vikao vya uongozi
n'iziga umurimo,
na vikao vya kujifunza kazi
akamara amasaha menshi
na kumaliza muda au masaa mengi,
ubwonko bwe n'imitsi ye yumva
ubongo wake na mishipa yake
bihugiye ku gushyiraho ingamba
vikiwa vikishughulikia kuweka mikakati
zo guteza imbere umurimo.
ya kusongesha mbele kazi.
Bene uwo murimo uzananiza cyane umubiri n'intekerezo.
Kazi hiyo itachosha mawazo na mwili.
Ngo agomba guhora yitabira inama ziga ku murimo.
Anatakiwa kuwa tayari kwenye vikao vya kujifunza kazi ya Mungu.
Saa moya anaweza kutuma mtoto wake wala kijana wala bibi yake, lakini na yule mwanamke kufuatana na karama yake hataweza kujua na kuelewa kiasi kwamba ataweza kutafsiri
Wazee kwa vijana wanapewa nafasi ya kujifunza njia ya Bwana kwa ufasaha zaidi, mahali ambapo waumini waweza kupokea elimu itakayowasaidia kuwaelimisha wengine.
kitabu. Na ni hapo nitapenda tukomesheye, kwa sababu haya ambayo tumetoka kuyasoma yanatosha tukiweka ndani ya matendo. Kitabu kinasema mikutano ya makambi ni shule. Nini? Ni shule la Biblia. Kiasi kwamba ninapokuwa nikifundisha, ukitia kidole juu ukasema sisisikie mzuri pale mwalimu, ntapenda nitafsiri uelewe nipate kuendelea. Hatuwezi kusema tupange mafundisho ya kwenda ka. Hapana. Tufundishe watu wafanye nini?
Waelewe.
Waelewe. Hata nanyi mnaruhusiwa ninyi wenyewe. Mnasema huku kwetu kuna mafundisho ambayo hayasikike kwetu. Na nyewe mnaleta sasa mada yenyewe tunaweza kufundisha hapa. Mna haki. Ni mikutano ya kambi. Unasema hii fundisho hatuielewaki, mtufundishe hii. Nyewe mna haki. Mnaleta mada hapa ya kusema mfundishe hii. Kwanza kesho na kesho yake muiandike tuione. Unasema hii hatufanye nini? Kwa sababu tuko wajumbe kutoka huku na huku, Kwa mapenzi ya Mungu tunaweza kujua mwenye ataijua anatufundisha ile fundisho. Unasikia, mlisikia swali ya ule mzee wetu, ile swali yenye alikuwa anauliza kusema aseme Roho Mtakatifu akishuka naambia mwanamke batize, sasa batiza. Nilimpenda. Lakini kwa kushauriana katika makambi, Roho Mtakatifu hakuage muhewa. Hakuage muhewa sawa Kabemba. Haiko njo kusema watu wa madhehebu, kuna wakati ye mwenyewe watu madhehebu, ye mwenyewe anajitumaka kwenda kutafuta roho, ye mwenyewe anaenda kuomba naomba machozi na kuya, kisha anaanza kutabiri uongo, aseme ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Hapana, haiko ile. Mfano ndawapa wanaposema kujifunza nini? Biblia. Unaposoma kitabu cha Yohane sura 16, Mungu akasema huyo Roho akija atawaongoza kwa kweli. Si ni hivi? Kisha Yohane 9:17 na 17, uwatakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Kumbi Roho Mtakatifu hakuwe muhewa aseme naenda muone hivi. Kumbi ni kupenda Mungu, unapenda maandiko matakatifu kiasi kwamba Yesu akasema huyo Roho Mtakatifu atawakumbusha yote niliyofanya nini, niliyowaambia. Ile ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ni mfano niko na pana, ni mfano nao ndio niko na pana. Kinachotakikana sie ni kujifunza Biblia. Unaelewa dimashe ilitoka wapi? Jumapili ilitoka wapi? Unaelewa? Hao wenyewe wanafundisha seme sabati ilishatoka. Bana hata kukufundisha seme kusiwe mtu wa kuhukumu juu ya chakula, kusuta kule paka, kusiwe mtu wa kuhukumu kwa chakula, kusuta kule nguruwe. Inaomba kukamata hayo mafungo, unaelekeza mahali Roho Mtakatifu alifanya nini? Alielekeza. Kusudi uepukane na watu wenye kuwa na urafi bakukula umbwa na mambo mengine. Ila mafundisho iko Biblia. Kwa wakati wa makambi watu wanaelewa Biblia inasema nini. Watu wenye watasherekea Pasaka ni wangapi? Mwa hii nchi yenu wanasherekea Pasaka,
Christmas.
Christmas wanaisherekea
Sana.
na Noel njoo nini?
Ndio Christmas.
Wanaisherekea.
Sana.
Biblia inasema Yesu ndiye
Pasaka yetu.
Pasaka yetu. Si ni Biblia? Lakini uangalie wasomi wa hali ya juu bangali wanasherekea. Wasomi kabisa. Watu wenyewe walisoma kabisa. Wanakuwa madokta, wanapumzika dimashi. Jumapili. Wanapumzika Jumapili. Na ni watu wenyewe walisoma kabisa, wanaanguka. Anasoma Biblia ye mwenyewe, anasoma kwenye Yesu akasema mlipewa bure, toeni bure. Naye anahubiri kabisa mchana na usiku na ongoroma, mulete zaka na sadaka, anaweka, anakula vizuri, anajenga nyumba, watoto wanaenda kusomea Buraya kwa ajili ya hela za wanawake na wanaume, nao wasomi. Biblia inatuambia kwamba kazi tutakayoifanya sisi watumishi wa saa 11 ni kazi ambayo haijawahi kufanyika duniani. Ukiona mtu mwenyewe alifanya kazi kubwa sana na kuandika mambo mengi ni Paulo. Lakini Paulo haelewe na hajui neno Témoins de Jéhovah.
Mashahidi wa
Mashahidi wa Yehova. Anawajua. Alikufaka na hawayatokea. Paulo anajua habari za Katolika. Alikufaka na hayawaona. Paulo anajua habari za Mizilima, Waislamu.
Hapana, Waislamu.
Anawajua?
Hapana.
Hawajue. Hawa wenyewe wanakusanyika Sabato, wanaianza asubuhi ya Sabato. Hawajue kama Sabato inaanza magharibi au wanaianza Jioni, lakini anaianza saa ngapi?
Jioni.
Za asubuhi. Paulo anajua ile? Hajui. Kuna nabii mwenyewe leo anajiita Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Munisti. Munisti, yeye ndio roho. Alipokufa bibi bwana mtoto wake ndiye akabakia roho. Wasomi na wasomi wanaendelea kumfuata, wanamfuata. Ile Paulo afanye nini?
Lakini huyo si ni wa Kongo?
Haijui. Huko naona wale wa munisti tulikuwa nao Bukavu.
Na Wakenya wako wamejiita Yesu.
Bole bote bako. Kazi tunayo sio kazi ya kuzembea. Wanaposema sauti kuu, kilio kikuu, maana yake kutafsiri Biblia mzuri. Sio kupandisha sauti, hapana. Lakini ni kutafsiri fungu ya Biblia inafanya nini? Inaeleweka. Njoo kilio kikuu. Asante. Mungu atusaidie. Tujue kwamba tuna kazi kubwa mbele yetu. Tujue kwamba tunaitwa kusudi turudishe kanisa letu kwenye msingi wa mitume na nini? Na manabii. Ile ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tufurahie mikutano. Ya muhimu sana tuwe na utaratibu. Uingie ndani ya mkutano ukiwa na haja na kiu ya kumuona Yesu Kristo na kuwaona wamalaika wa mbinguni wakiburudisha mikutano yetu, kusudi tupate ujuzi, tuongezewe elimu, tuongezewe Roho Mtakatifu, kusudi mahali tunapotoka kazi ya Mungu isonge mbele, na kudunia mzima kazi ya Mungu isonge wapi? Mbele. Uonekana wewe kama uko taa ya kuwaka, taa ambayo ina mafuta, ile ndiyo ambayo Mungu anahitaji. Tunaona watoto, hao watoto Mungu anapenda waelewe maandiko matakatifu, sababu nao wana haja ya kuhubiri ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Basi katika mikutano hii sote tunyenyekee, na tena mikutano hii tukue tunaikumbuka na tukue tunaifurahia, kusudi tuendelee kupata msaada wa imani yetu, na mwisho Yesu atakapokuja tuweze kupata uzima wa milele. Ndilo ombi tunawaombea kupitia jina tukufu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jangwani, tengenezeni njia ya Bwana.